Ya Mfalme Wingo kwenda kwa mizimu tayari imeshatimia.
Vijana wote wanakusanywa katika uwanja wa mfalme kwa ajili ya kwenda kukabidhi madaraka kwa Ruba.
Mpenzi wangu Abi, hivi unahisi ni kweli mimi naweza kubadili uteuzi wa mizimu na kuwa mfalme wa ardhi ya Wingo?
Lakini Kangoso, ulikuwa wapi siku zote hizo? Mpaka unanipa wasiwasi mkubwa sana.
Ahadi ni deni. Kingine, kama ukishindwa masharti yako kitachokuwa.
Ardhi ya Wingoma imebarikiwa, ina wanawake wazuri sana. Oh. Ila mapenzi yamejenga uadui, vita kubwa na visasi. Vingi huleta chuki, kimoja wapo tamaa, ndugu kwa ndugu kutoelewana, zungu zungu
Mpenzi wangu Ruba, hebu niambie kilichotokea kwa Mfalme Wingo. Je, umepata madaraka?
Mambo yamekuwa tofauti na sio kama vile tulivyokuwa tukifikiria. Ila huna budi kupokea huzuni na sawa unavyopokea furaha katika mahusiano yetu.
Unamaanisha nini?
Nimekosa ufalme na Ngoso ndio mrithi mpya katika ardhi ya Wingoma. Labda pengine mimi sitoke katika koo ya kifalme au muda wangu bado hujafika. Sua.
Sua umejaliwa uzuri, umeutumia ujuavyo, zimekuponza tamaa za mwili, uhai una mwisho. Ngoso we Ngoso, jua kesho kuna moto, kuwanyanyasa wenzako Ngoso. Uwada usijali, tambua fungu lako lipo, umezishinda nyingi shari, subiria malipo. Na Ruba, usivunjike moyo. Moyo.
Naukalae, naukala ndima, naukalae, naukala ndima, naukalae, naukala ndima, naukalae, naukala ndima.
Wingoma,
Chivite ni maiva maiva ndiyo baba. Mbona kama upo sawa Kibareni?
kwenye ardhi ya Wingoma tuna msiba mzito sana.
Msiba?
Ndiyo, Mfalme Wingo ameshafariki.
Na vipi kuhusu madaraka? Ameshakabidhiwa Ruba?
Dada Masa, hilo ndio linanifanya nakosa furaha.
Kivipi?
Madaraka hayajaenda kwa Ruba, yameenda kwa Ngoso.
Eh? Kwa hiyo unataka kuniambia Ngoso ndiye mtawala wa ardhi ya Wingo?
Ndiyo, wana Wingoma wote wana maswali mazito kwenye kichwa chao na wala hawajui majibu watapatia wapi.
Yaani nina furaha.
Siku sawasawa kabisa, niko ndani naenda kupumzika.
Ngoso ndiye mfalme.
Wada Malikia wa ardhi ya Wingoma.
Mfalme. Hongera sana mpenzi wangu.
Asante sana. Hongera na wewe kwa kuwa malkia wa ardhi ya Wingoma.
Asante.
Nimefurahi sana. Moyo wangu unasikia raha kwa hatua tuliyoifikia. Baba, naomba nipishe naongea na mpenzi wangu. Wada, moyo wangu unao furaha ya ajabu kwa sababu nimelifanikisha jambo lilikuwa likutesa moyo wangu kwa muda mrefu. Sasa kuna jambo moja tu ambalo utakiwa ulifanye, kwenda katika misitu ya Igita kumleta mchawi Seo katika ardhi yetu ya Wingoma kama tulivyokubaliana.
Hilo tu mpenzi wangu, hata usijali. Hata kesho tu mapema nitakwenda.
Sawa. Naomba uende na umlete.
Sawa.
Acha niondoke. Usiku mwema.
Aya, nawe pia usiku mwema.
Sawa.
Sua rafiki yangu, hutakiwi kuwa na hali hiyo, kwani unavyoendelea kuwa hivyo unaweza ukajisababishia matatizo.
Lesha rafiki yangu, ndoto yangu ilikuwa ni kuwa malkia wa ardhi ya Wingoma, na Ruba ameshindwa kunitimizia hili.
Sawa, ndo imeshatokea, huna budi kukubaliana na hali halisi.
Itakuwa ni ngumu sana.
Sawa, sasa utafanyaje? Na ameshakwisha tokea.
Yaani sijui cha kufanya na nimechanganyikiwa.
Wingoma, Chobite ni mali vamahe vaniumba. Karibu, karibu katika uwanja wa Wada.
Asante. Hongereni sana kwa hatua mliofikia, wewe na mpenzi wako Ngoso. Nina furaha isiyokuwa na kifani kuona rafiki yangu Wada unakuwa malkia wa ardhi yetu ya Wingoma. Yaani sijui nisemaje. Maana Sua angekuwa malkia wa ardhi ya Wingoma angelinga sana. Kwanza katika ardhi yetu ya Wingoma hakuna ni kufikia kwa uzuri. Wada binti Kingalo. Sina la kusema zaidi ya kuwa na furaha sana katika moyo wangu. Nelo, Nelo, anipata.
Anipata. Anipata.
Anipata. Nelo, anipata. Anipata. Nelo, anipata. Ngoso, anipata. Nelo, anipata. Anipata. Ngoso, anipata. Ai, anipata. Ngoso, anipata.
Nyingi shari, subiria malipo.
Ai, anipata. Ngoso, anipata. Anipata.
Na Ruba, usivunjike moyo.
Ngoso, anipata. Anipata.
Mbona umechelewa sana?
Ili mradi nimeshafika, unaweza ukazungumza.
Sua, mapenzi yetu yamekuwa tofauti sana siku hizi, sio kama ilivyokuwa zamani. Tatizo ni nini?
Nimekuwa na kazi nyingi tofauti na zamani.
Sawa, ila usisahau kitu kimoja, kuwa tuliapa katika mizimu ya ardhi ya Wingoma, hatutoachana mpaka pale kifo kitapotutenganisha. Sua, usipukutishe penzi langu misili ya majani kwenye mti. Nifanye mizizi kiangazi tuvumiliane na masika tuyafurahie.
Umeshamaliza kuzungumza au una jingine?
Sua, hiyo ndio kero yangu kubwa katika moyo wangu. Sina kingine zaidi ya hicho.
Basi naomba niondoke nikaendelee na kazi zangu.
Sua, Sua.
Oh, oh, oh. Ta-ta-da-da-da-da. Ah. Ardhi ya Wingoma imebarikiwa, ina wanawake wazuri sana. Oh. Ila mapenzi yamejenga uadui, vita kubwa na visasi. Vingi huleta chuki, kimoja wapo tamaa, ndugu kwa ndugu kutoelewana, zungu zungu zungu.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Wada, unaishi na nani?
Naishi peke yangu.
Oh. Ardhi ya Wingoma imebadilika sana, tofauti na vile nilivyoiacha.
Sawa, nakuja.
Sawa. Safari hii sitakubali kuondoka katika ardhi ya Wingoma. Nitahakikisha nitapambana mpaka tone langu la mwisho.
Natamani sana siku moja nije kuwa malkia hapa, nipike, nipakue, tule, tufurahi kwa pamoja.
Usijali Wada, hata hivyo wewe ni malikia wangu, lakini sema tu muda wa kuidhinishwa haujafika, lakini utafika, usiwe na wasiwasi.
Sawa, lakini kikubwa zaidi kilichonileta hapa kwako ni kuhusu ile kazi ulionituma. Mchawi Sekwa tayari yupo nyumbani, muda wote utakapomhitaji utamkuta.
Wada, mimi nakuamini sana, ndio maana nilipokutuma kule msituni Ibita nilijua utakwenda na kuja na Mchawi Sekwa. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Sasa mwambie Mchawi Sekwa kesho jioni nitakuja kule nyumbani kwako kuonana naye.
Sawa. Ila vipi kuhusu ndoa yetu?
Wada, usiwe na wasiwasi. Swala la ndoa yetu nalifanyia kazi. Muda sio mrefu tutalikamilisha.
Nitafurahi sana.
Ngoma.
Chovite ni mali vamae.
Muda ukifika, na sio wewe peke yako tu ambaye utabadilika, hata ardhi mzima ya Wingoma itazaliwa upya na watampokea Yesu Kristo.
Sura, nahitaji uwe mwanamke wangu. Nahitaji uwe faraja ya moyo wangu. Wewe ni mwanamke mzuri sana.
Wingoma.
Wada, wanaume ni watu wa kubadilika sana. Inabidi umng'ang'anie.
Usijali. Ngoso mimi namwamini sana mpenzi wangu. Tutaoana.
Ardhi ya Wingoma imebarikiwa, ina wanawake wazuri sana. Oh. Ila mapenzi yamejenga uadui, vita kubwa na visasi. Vingi huleta chuki, kimoja wapo tamaa, ndugu kwa ndugu kutoelewana, zungu zungu.